Baba, watu wanasema Uislamu mgumu.
Uislamu sio mgumu. Uislamu sio mgumu. Mgumu yeye, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sikiliza alivyosema, anasema inna hadha ad-dina yusrun lan yushada ahadun illa ghalabahu, hakika ya dini hii ni nyepesi, ni nyepesi, hatoitia uzito yoyote isipokuwa itamshinda tu. Yani uzito utie wewe, sio dini yenyewe ina mazito. Uzito unatia wewe katika dini, lazima itakushinda tu. Kwa hiyo dini ni nyepesi. Mwangalie Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alivyosema, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Mwenyezi Mungu anawatakia nyie mepesi wala hakutakieni mazito. Sasa ugumu wa Uislamu uko wapi? Hebu angalia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alipoiweka dini hii ya Kiislamu, uone wepesi wake. Kuna maslaha makubwa yanayopatikana katika dini, sawa eh? Na pia alivyoweka dini hii ndani yake kuna kule kuepuka madhara katika maisha yetu sisi ya kidunia na akhera pia. Sasa maslaha aliyoyaweka katika dini Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kaweka katika amri zake, na yale madhara ambayo yapo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameyaweka katika makatazo yake. Tazama ufanisi wa Allah, maslaha kaweka katika amri, na yale mafsada, yale mabaya maovu yale kayaweka katika amri zake, katika makatazo yake. Sasa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala hakutupa zile amri tu, hakutupa zile yale makatazo tu. Kwanza ametuwezesha, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Katuwezesha vipi? Kwa sababu yeye ndio aliyetuumba. Ushaona eh? Yeye Mungu si ndio aliyetuumba? Katuumba, yale maumbile yetu yanakubaliana na zile amri zake.
Sawa sawa.
Yale maumbile yetu aliyotuumba Allah Tabaraka wa Taala yanaendana na yale makatazo yake. Yani hakutuacha tu kwamba tupambane na amri zake, hakutuacha tupambane na yale makatazo yake.
Sawa sawa.
Yale maumbile yale yaliyotuumba Allah Tabaraka wa Taala yanaendana na makatazo yake, yanaendana na maamrisho yake.
Sawa sawa.
Mfano, angalia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala sisi.